Mimi nimempa kazi Wema.
Mm.
Wema nimemind bro, nimemind Wema, nimempa kazi Wema, karudiana na bwana wake, basi wamejifungia tu ndani, anipokelei simu, afu tiketi zimeshakatwa.
Mm. Amefanya Whozu au?
Tiketi zimeshakatwa, anipi majibu yoyote. Yeye kakaa tu, na nilikuwa naongea naye vizuri tu, eti kaifungia ndani na bwana wake tu, kakataa kazi, hana shughuli yote. Sasa uone akili, ndio maana nasema hivi hivi, Hamisa kila siku atamuona yupo kule, Hamisa kila siku atamuona kule, na Nadozo atamuona yupo kule, kwa sababu wanajitambua. Kuna wengine hawajui, hakuna hela inayokataliwa, na hela alitaja mwenyewe dau wanaolitaka.
Kwa hiyo Wema
Imagine hizo akili za kawaida.
kwa hiyo wamepatana na Whozu kabla ya kukubali dili au baada?
Sijataka kujua kwa sababu siku na katika production zangu za kumpigia simu Wema, nampigia simu Wema, Wema vipi? Tunaongea mimi na yeye. Sasa nakuja kuambiwa kuna mtu alikuwepo mule ndani, Agrey yupo kwa Wema, anakaa kwa Wema.
Mm.
Kwa hiyo nikampigia Agrey, Agrey vipi?
Mm.
Ndio ananiambia hivi kalala yuko na Whozu ndani.
Whozu.
Like, ha?
Seriously?
Seriously? Kwa hiyo kuwa na bwana ndani ndio ufanye kazi au vipi?
Mm.
Sijakuelewa.
Nakuelewa.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Na wakati huku kote tulikuwa tunasema watu wameingia sala, wamekatia matiketi, ma business manini.
Kwa hapa mngekuwa mnarudi naye sasa.
Tulikuwa tunarudi naye. Ni utoto wa hali ya juu.
Okay.
Kuna maisha baada ya leo. Mimi nalalamika hivi, kesho inapatikana kubwa zaidi ya hili, nitamwita Wema?
Huwezi kumfikiria.
Siwezi.
Mhm.
Alafu pia najuta.
Mhm.
Kwa nini sikumwambia Kajala before?
Kikubwa cha kumwambia Wema.
Yule abadiliki bwana, ndo maisha yake hivi, Mungu amwandikia vile fungu la kukosa basi. Uzuri kwenye akaunti yangu ya Instagram nimeandika namba ya simu.
Mm.
Kwa hiyo waga watu wananipaga matukio kwenye namba yangu ya simu. Kwa hiyo nilivyoliona tu ile fasta nikaruka nalo.
Kwenye mm.
Abdu Kiba alipiga sana simu akasema sijui Kingston anakushtaki, lakini mpaka sasa hivi ukweli umejulikana kwa sababu watu walienda mpaka kwa muuza chips wakapata habari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio jambo la uongo, sio jambo la kutunga.
Mhm. Niliona unaomba lipa namba kwamba umlipie 8,000 japo sio ndogo.
Of course namba unayo ya muuza chips?
Ulilipa? Ya nani? Ah, mimi sina na nilitaka kujua kama ulipata.
Sasa ningelipa sasa hivi kwa sababu deni mpaka sasa hivi halijalipwa.
Unaweza ukanipa nikampelekea.
Na nitakupa. Sara nitakupa.
Kitu kikubwa ambacho unatamani kuambia hawa mastaa ndo kama hivyo, tunakutana na kesi kama hizi nyingi. Mwingine nilimkopesha fulani kiasi fulani hajanipa, nilimkopesha hivi hajanipa. Kitu gani ambacho unaweza kuambia hawa mastaa?
Kukopa kila mtu anakopa. Shida umekopa kwa nani?
Mm.
Kudaiwa kila mtu anadaiwa. Shida unadaiwa na nani? Kuna aibu ndogo ndogo ambazo zinakuepeka kama hivyo 8,000.
Mhm.
Msanii mkubwa umejibrand miaka na miaka tunamjua. Umeelewa?
Mhm.
8,000 ya chips tena.
Mm.
Sawa, njaa haina kikomo, lakini unaangalia basi yule mtu alikupa thamani yake, kulinda heshima yako, kakupatia kile cha kwake yeye, basi na jaribu kumrudishia yale mema ambayo yeye kakujalia, kakupa.
Mhm.
Umeelewa eh?
Mhm.
Yule muuza chips sio kwamba alikuwa na wateja, alikuwa na wateja. Mpaka atoa 8,000 yake kumpa msanii, ina maana akajitahidi kulinda heshima kama msanii ya msanii.
Mm. Brand.
Umeelewa eh?
Mhm.
Basi na yeye angempa kile ambacho yeye anatakiwa kupewa.
Oh yeah.
Kuliko kuanza maneno, kurukaruka mpaka kuvunjana vioo, haipendezi. Sio kwa Abdu tu, kwa wasanii wote.
Mm.
Kwa wasanii wote. Unajua wasanii wako uzuri kwenye